HARMONIZE uso kwa uso na aliyekuwa mwanaume wa Kajala Masanja, lakini pia mzazi mwenzake na Kajala Masanja P Funk Majani, ambaye ndiye baba mzazi wa binti Paula anayehusishwa kuwa kwenye mahusiano na Rayvanny this time. Umeona HARMONIZE alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Kajala that time, na kilichowatenganisha yeye pamoja na Kajala ilisemekanika kwamba HARMONIZE alitembea pia na Paula wa Kajala Masanja na alikuwa akimtumia mavideo manini mapicha, ilikuwa ikisemekanika hivyo. Je, kuna ukweli kiasi gani? Mimi nawe hatufahamu. Ilikuwa ikisemekanika. Sasa HARMONIZE jana baada ya kutoka kwenye press yake na waandishi wa habari, mguu moja kwa moja yeye akiambatana na mpenzi wake Briana mpaka studio kwa producer P Funk Majani ambaye amegonga midundo mingi sana na kuwapeleka watu wengi sana mjini, yani kuwafanya kuwa maarufu. Umeona? Na tunafahamu kwamba Kajala Masanja alishawahi kuwa kwenye mahusiano na HARMONIZE, na that time yale mapicha picha mambilinge mbilinge, P Funk Majani hakutakaga kabisa kuyazungumzia, na alidai kwamba swala la yeye na binti yake amemwachia mama yake kwa sababu alishajaribu kwa uwezo wake na kukutana na vikwazo kibao, mwisho wa siku akaamua kukaa pembeni. Sasa jana HARMONIZE uso kwa uso na P Funk Majani, hatujajua ni mara ngapi amekutana toka kutokea kwa lile tifu, lakini I think itakuwa ni mara moja, ndo mara ya kwanza baada ya kutokea kwa yale mapicha picha, na sijajua na project gani, huenda kukawa kuna kazi hapa. Eti chukua time yako kutazama hapa the way moment ilikuwa pale studio, alafu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter at TZ Trends. Behind the MIC Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Ramanjo. Till next time, I